Sasa una nani nini sasa si ubaki?
Niache bana. Nibaki nifanye nini?
Sasa unaenda wapi usiku huu sasa?
Nenda kutafuta kijola.
Sasa unaenda kutafuta kijola, si ndo ukae hapa tuongee aishe? Sasa unapotoka unaenda huko usiku huu, afu wewe mtoto wa kike kijola unaenda kupata wapi?
Wewe usitaki kunipa la kijola. Mwanaume gani wewe? Ni siku ngapi sasa zimepita kwamba la kijola hutaki? Niache nikatafute nikazima hata kwa shoga yangu.
Kwa hiyo nataka uende kuazima.
Ndio.
Hapo kwenye kuazima kwa kuwa sina. Basi sikiliza. Sio tukagombana. Ujue mi I'm generation man. Mi kidogo nimesoma soma intelligence. Basi inabidi tu twende hapo, kama una watu wa kukuazima, wakuazimisha. Alafu wakikuazimisha kisha shughuli, mimi nitakununulia vipya 9.
Na hela ya kutunzwa nadhani nitaenda kuiazima.
Sasa kwenye hela ya kutunza sasa. Yaani tatizo wewe, yani kila kitu unataka. Twenzetu nikusindikize sasa.
Ah, twende haraka, nishachelewa.
Ni wapi? Huku hivi.
Twende bana.
Wamepika? So unaenda sehemu kumbe wanakushinda, unafika kule mna
Usinunue chakula ndani kwako unategemea kula kwa watu.
watatukaribisha tu. Twende. Yaani unashindwa kuwa na imani na mimi kabisa yani. Nakwambia subiri nitakununulia kijola, unalazimisha ukazime. Si aibu hizi?
Alafu sitaki hata unipigie makelele. Shoga yangu hapo nishafika. Kaa hapo nisubiri nikachukue kijola nije nikuchukue tuondoke.
Sasa kuna haja gani ya kwenda peke yako? Wewe tufike wote kwa pamoja, unachukua tunaondoka.
Wewe kwa shoga yangu unaenda kufanya nini? Mashoga zangu wajue na bwana mwenyewe hawezi hata kuninunulia kijola. Kaa hapo kwa kutulia na narudi sasa hivi.
Umasikini mbaya.
Odi. Odi.
Karibu. Vipi tena, mbona usiku?
Nimekuja kuchukua kijola.
Umekuja kuchukua kile kijola? Sawa.
Nipe basi namba.
Wewe ulisikia wapi? Mla vya watu na vyake uliwa. Nafanya exchange biashara, yani mimi nakupa kijola na unanizingatia. Yaani ndio hivyo yani. Sio unakuwa uelewi nini sasa?
Lakini si unanipa afu nitakuja kukuzingatia siku nyingine.
Hilo haliwezekani. Hilo wewe ulimwona nani anafanya biashara hiyo?
Basi sawa, lakini sikai sana.
Sawa, chapu tu. Cha mende kimoja, chapu.
Sasa mbona kachelewa sana? Sema kawaida tu. Si unajua tena wanawake wakikutanaga wanasikia udugu hadi wapeane kijola afanye udugu. Kana mchamba mtu kumbe anapeana kijola. Niendelee kumsikilizia tu hapa.
Allah! Allah!
Sema nitafute tu hela ndugu yangu. Hapa ningekuwa na hela kijola. Lakini si nini nini twende out. Si nini nini iPhone macho matatu. Lakini hivi ndugu yangu unaomba iPhone matatu unakuwa kama umeomba ujiue. Unaweza kukataa hadi ujiue. Yaani ukiomba iPhone macho matatu unahisi kama umeambiwa unafanya nini duniani hapa, jiue. Mimi nitafika sehemu sasa nitalia, yani mbu inaning'ata naamua kulia.
Ah, tuondoke. Tuondoke.
Wewe umechelewa mtu nishangatwa mbu na nikiumwa malaria ni wewe.
Sasa nadhani
Yaani nikiumwa tu malaria simu ya kwanza napiga nyumbani ni wewe.
yaani kitu cha kuomba ulitaka nifike tu na kuchukua na kuondoka. Lazima mtu mpigishe story ndo akupe. Hebu tuondoke bana, unanipigia tu makelele hapa.
Hemu hicho kijola chenyewe kipya. Na tuondoke. Tufanyaje sasa? Tuondoke. Au na mimi nikaombe suti.
Nenda.